Mchezo huwa una matokeo ambayo ya kufurahisha na kuhuzunisha. Binafsi nasema nimefurahi na matokeo, lakini si sana, kwa sababu najua huu mchezo unaporuhusu goli la ugenini ni madhara sana kwako, kwa sababu mgeni huwa inapaswa usiruhusu apate goli. Lakini tulivyocheza kipindi cha kwanza tumefanya makosa makubwa mpaka wenzetu wamepata goli, tukashindwa kuzuia kutokana na makosa ya wapinzani. Kwa hiyo kiuhalisia tunafurahi, lakini japo sio sana.
Unaona matumaini ya mnyama kuelekea mbele zaidi kwenye michuano hii ya AFL kwa namna ambavyo mmecheza leo, lakini pia kwa matokeo ambayo mmeyapata kwenye dimba la Benjamin Mkapa?
Unajua matumaini sijipi 100% kwa sababu unajua mchezo wa mpira ni makosa. Unapofanya makosa mwenzio anakuadhibu. Kama tumeweza kufanya makosa nyumbani, tumeruhusu goli mbili, inawezekana ugenini tukafanya vizuri, lakini sijipi 100% kwa sababu mfumo wa kocha si mbaya sana, lakini kuna wakati kocha naye afikirie, kwa sababu unajua kuna wachezaji wa muhimu ambao wapo benchi. Si kwamba wote hatuwapendi, wote ni wachezaji wetu, tunawapenda, wanafanya vizuri, lakini kuna wale wachezaji wa muhimu ambao tunaona kabisa mchezaji huyu hakupaswa kutoka kufanywa hesabu, kwa sababu wapinzani walikuwa wanapata shida kupitia ule mchezaji. Kama Luis Jose Miquissone alikuwa ameutawala sana mchezo, lakini kocha alivyomtoa Luis Miquissone kidogo timu ikawa imepwaya. Alafu upande wa Shabalala na upande wa Shomari Kapombe bado kuna matatizo, kwa sababu Shomari Kapombe alikuwa ameshachoka. Ilipaswa kocha aangalie kama ni Israeli Mwenda aje kumuingiza mapema ili amsaidie nani Shomari Kapombe, kwa sababu Kapombe ni mchezaji mzuri, lakini kuna wakati punzi inafanyaje inakata. Kwa hiyo kocha asiingie na matokeo ya kukariri. Kila mchezo una njia yake ya kufanya na una kikosi chake, mfumo jinsi wa kucheza. Lakini tuliocheza nao ni timu kubwa ya Africa, ni timu kubwa sana. Kwa hiyo ni lazima kocha anapoingia katika mfumo wa kwake yeye, basi aangalie, asiingize mfumo wa kubahatisha.
Sasa mechi inayofuatia ni marejeano pale Misri. Unaiona njia ya kwenda hatua inayofuatia ni hatua ya nusu fainali kwa mnyama?
Ndio maana nikasema sijipi 100%, kwa sababu nikisema najipa 100% kisoka inawezekana, inategemea tu na siku hiyo inakuwaje katika mchezo, lakini kimatokeo kwa jinsi tulivyofanya hapa kuruhusu goli, yani kumpa mpinzani kupata goli, bado kuna tatizo. Alafu lingine, kocha ifikia hatua hawaamini hata wachezaji wengine, kwa sababu wamesajiliwa ili kwa kufanya kama Chilunda, si ndio? Ukiangalia kama Moses Phiri leo, hii mechi ilikuwa inamfaa kwa sababu Chilunda ana spidi, anaweza kuchomoka, anaweza kusogea karibu na goli. Lakini unamuingiza Boko dakika za mwisho. Alafu Boko ni mchezaji ambaye huwa anategemea mipira kutupiwa, sio mchezaji ambaye kutafuta mipira kwenda kufunga.
Shukrani sana. Bwana mzee, umetazama mchezo leo dakika zote 90, Ahly dhidi ya Simba Sports Club kwenye dimba la Benjamin Mkapa, mechi ya ufunguzi, mechi kubwa kabisa, dunia nzima ilikuwa inatazama hapa.
Asante.
Kwanza matokeo haya ya 2-2, umeridhika?
Mimi nimeridhika sana. Huu ni mpira. Huu ni mpira. Hii Ahly ni timu kubwa na Simba ni timu kubwa. Watu wanafikiri ile Simba ya zamani. Hii mechi ilikuwa mechi ya kiakili, mechi ya kikubwa hii. Sio unaingia tu pu pu pu. Ahly wenyewe walikuwa ulimi nje. Sawa. Kwa hiyo ndio maana tumetoka draw. Ina maana mechi bado kabisa, lolote linaweza katokea. Mpira hauko hivyo. Yaani kwa sababu umefungwa nyumbani eti lazima ukafungwa ugenini. Sio, wao wameshinda, sisi tunaweza tukashinda. Sawa. Kwa hiyo mechi bado mbichi kabisa. Mimi naona timu imecheza vizuri, imecheza kikubwa.
Come, come, hey.
Hii mechi inaamuliwa na wachezaji wakubwa, ni mechi ya wakubwa hii, ya kikubwa. Sasa watu wanafikiri labda sijui labda ucheze kama PlayStation. Hakuna kitu kama hicho.
Watu wamekuwa wakilalamikia, kama umesikia shabiki ambaye mwenzako hapa alikuwa akizungumza kwa kile ambacho amekisemea kuhusu sababu baadhi ya wachezaji, unadhani alikuwa sahihi?
Hayuko sahihi, hawajui mpira. Mimi mpaka leo nacheza mpira na miaka 50 nacheza mpira, najua mpira unavyochezwa. Sawa. Boko ni mchezaji experience. Sawa. Watu tu wanasema eti Boko Boko nini? Wachezaji wote wamecheza vizuri, lakini baadhi ya wachezaji walikata pumzi. Hata Ahly wachezaji walikata pumzi. Sawa. Miquissone alikata pumzi. Hana match fitness Miquissone, lakini kacheza kwa uwezo wake. Sawa. Shomari alikata pumzi. Ndio maana kampumzisha. Na kuna pumzi. Phiri wanasema lazima aingie, sio lazima. Kwa mfumo wa kocha Phiri ataenda kuanza kule. Hawajamuona. Sawa. Kule atacheza. Kwa sababu sasa hivi ni dakika 45 za mwanzo. Bado dakika 45 zingine.
Hey, come. Hey, can you come?
Sawa.
Come.
Unasikia? Ni mechi ambayo hii ni nusu kwa nusu. Sawa. Kwa hiyo mpira unadunda, lolote linaweza likatokea. Wamepata mbili na tunaweza kupata tatu hata kwao. Wamefanya makosa mawili tumewaadhibu. Sisi tumefanya makosa tumeadhibiwa. Kwa hiyo mechi bado mpya. Sawa, dakika 90 bado dakika 90 zingine. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi.
Hey, how are you?
How are you?
How do you see the game today?
The game today is really Ahly is good today, and inshallah next match 2-0 for Ahly.
Are you satisfied with the performance what your team has shown on the ground?
The performance not bad, but good. Alhamdulillah. And inshallah next match there will be winner for Ahly and already 2-0.
On what Simba shown today on the game, do you think
Simba is normal team, not good team. It's normal team.
Normal team?
Normal team. No. Yeah, it's normal team. So Ahly today is good, and inshallah next match 2-0.
But they managed to score 2 goals on the team.
The management of match is good between two us, and inshallah Ahly we will win our next match.
Next match.
Inshallah.
How many goals?
2-0.
Why 2-0 and not
2-0 for Ahly. 2-0 for Ahly.
Okay. Hey, sorry, come. Hey.
I'm okay, bro. I'm okay.